Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa sahabatihi ghurril mayamin, amma ba'du. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, kullu nafsin bima kasabat rahina. Ma'ashira alhadirin, bado tuko katika kuendelea na darasa zetu kwa taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Leo tutakuwa ni wenye kukumbushana machache yanayofungamana kutueleza khatari ya madhambi, khataru dhunub. Kabla hatujaingia hapo, tunapenda kutoa nasaha yula nafsi zetu sisi tunaozungumza na hadhirina ambao wanatusikiliza. Nasaha yenyewe ni kumcha Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa ana mahaba sana na sisi, sisi tumkimbilie, tusimkimbie Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye kumuogopa humkimbilia, tofauti na hayawani ama viumbe vingine wenye kuogopesha na kutisha huwa hukimbiwa, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wa kukimbiliwa. Kwa hiyo tumkimbilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikisema hivi sijafahamika bado, na maanisha ya kuwa Mwenyezi Mungu kwa yale aliyotuamrisha sisi tumtii, tuyatekeleze tulioamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuepukane na yale tulokatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anatuambia Mola Subhanahu wa Ta'ala, wakhafuni in kuntum mu'minin, ogopeni ikiwa kweli nyinyi ni mu'minina. Mwenyezi Mungu anatuambia tumuogope. Je, tunamuogopa sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Sayyiduna Umar ibn al-Khattab alimuuliza Ubay ibn Ka'ab, maana ya kumuogopa Mwenyezi Mungu ni nini? Ni nini maana ya kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Taarif ya ulama wanazuoni kutueleza ucha Mungu, wanasema ya kuwa imtithalu awamirillah wajtinabu nawahihi. Hii ndo maana ya taqwa Allahi kwa ufupi, ni kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu na kuepukana na makatazo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Sayyiduna Umar ibn al-Khattab si ati alikuwa hajui taqwa ni nini, lakini tu ataka sisi tufahamu maana ya taqwa ni kitu gani. Akamuuliza Ubay ibn Ka'ab radhiyallahu anhu, taqwa ni nini? Ubay ibn Ka'ab akamuuliza suala, akamwambia, je, ushawahi kutembea katika ardhi yenye miba? Sayyiduna Umar ibn al-Khattab akamwambia, bala, nimetembea katika ardhi yenye miba. Akamuuliza, unapokuwa katika ardhi yenye miba wewe unakuwa vipi? Yani watembea vipi? Akamwambia, napokuwa katika ardhi yenye miba mimi huangalia sehemu ambayo kwamba hauna miba ndio naukanyaga, naangalia sehemu yenye miba naruka ili isinidhuru. Akamwambia, wewe usitafute maana ya takwa, ukisikia takwa ni hiyo sasa. Katika kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unaangalia ni kitu gani Mwenyezi Mungu akaniamrisha uitekeleze, Mwenyezi Mungu amenikataza nini, uepukane nao. Kama vile mtu anapotembea katika ardhi yenye miba huangalia sehemu ambayo hauna miba hukanyaga, yenye ambayo kwamba Unao miba huruka. Kwa hiyo hii ndio maana ya takwa kwa ufupi sana, kwa ibara ambayo kwamba kila mmoja anaweza kufahamu, tukimaanisha ya kuwa madhambi tusiyadharau, kabiratan wa saghira, iwe ni kubwa iwe ni ndogo, sisi tusimame katika msimamo ya taqwa Allahi, ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni nasaha nimependa kutanguliza juu la nafsi yangu na kuwapea nyinyi insha Allahu Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie minal muttaqin. Ndugu Waislamu, tukisema khataru dhunub, madhambi unao hatari kubwa sana ambayo inatuathiri katika ulimwengu ambao tuko, inatuathiri pia kesho akhira mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Madhambi athari yake, japo sisi tunasema sisi twalilia zama, lakini sasa zama ni kitu gani? Zama ni nini? Zama ni wakina nani? Nahnu nuibu zamanana wala aibu fina wama li zamanina aibun siwana. Sisi twasema ulimwengu umeharibika, zama imekuwa bovu kadha kadha, lakini sasa nahnu nuibu zamanana wala aibu fina, aibu tunao sisi wenyewe. Kwa hivyo sisi ni turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutahadhar na yale yote ambayo kwamba inatuletea mabaya. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam siku moja alikuwa kwa mke wake Zainab binti Jahsh radhiallahu anha, amelala. Mara Mtume ghafla akashtuka kwenye usingizi, akatoka kwenye usingizi mufzian, hali ya kubabaika na macho yake kubadilika kwa mekundu, akisema wailun lil arab, wailun lil arab min sharrin qad iqtarab, akisema ole na maangamivu nda Waarabu, imewapata Waarabu, ole na maangamivu, min sharrin qad iqtarab, kutokamana na shari ambayo kama imekurubia. Futiha al-yawm min radmi Yaajuj, leo imefunguliwa ukuta wa Yaajuj na Maajuj, akiashiria kidole chake cha ibham na cha shahada, akisema kiasi hii imefunguliwa radmi Yaajuj. Kwa hivyo ole na maangamivu kutokamana na shari ambayo kwamba imekurubia, wailun lil arab. Zainab binti Jahsh radhiyallahu anha akamuuliza Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anuhliku wa fina salihuna, je, twaweza angamia na filhali kunao watu wema katika sisi? Tusikie hatari ya madhambi, twaweza angamia wakati kuna watu wema katika sisi? Mtume akamwambia naam, idha kathura alkhabath, kikithiri uchafu twaangamia. Ya ummu salih wa talih, adhabu ya Mwenyezi Mungu ikishuka huwa haibagui, haiangalii, inatuchanganya sote katika kuangamizwa, kisha katika kufufuliwa ndo watu kila moja atafufuliwa kulingamana na matendo yake. Kwa hivyo madhambi unao hatari mbaya sana. Tuangalie hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao Ibn Abbas radhiallahu anhu aeleza ya kuwa Mtume amesema sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, nazala alhajaru alaswadu min aljanna wa huwa ashaddu bayadan min allaban fasawadathu khataya bani Adam. Mtume asema ya kuwa, tusikie hatari ya madhambi, asema ya kuwa hii hajarul aswad imeteremshwa, imeshushwa na malaika kutoka katika janna, na filhali ilikuwa ashaddu bayadan min al-laban, ilikuwa ni nyeupe sana kushinda hata maziwa ilivyokuwa safi. Lakini kwa kuwa sisi ni watenda madhambi, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fasawadathu khataya bani Adam, ikafanya nyeusi madhambi ama makosa ambayo kwamba yatendwa na wanadamu. Ikiwa madhambi ambayo twayafanya imeweza kubadilisha mawe uliokuwa nyeupe, mawe iliyokuwa safi kabisa, mpaka ikafanya iwe ni nyekundu. Je, katika nyoyo madhambi ambayo twayafanya inaathiri kiasi gani nyoyo zetu? Madhambi una hatari kubwa, madhambi inaathiri, madhambi inatuletea balaya na matatizo na misiba na mitihani, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema kullu nafsin bima kasabat rahina, kila nafsi kwa ile iliyochuma ndo huwekewa rahani, kesho itakupata hicho hicho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haangalii sura zetu, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum.
Mwenyezi Mungu huangalia nyoyo zetu iko vipi. Ikiwa ni chafu, basi ahlan wa sahlan, ni faida ambayo kwamba tumeitanguliza. Ikiwa basi usiulize, Mwenyezi Mungu huangalia nyoyo zetu iko vipi. Kwa hivyo ndugu Waislamu, madhambi unao athari mbaya, madhambi unao hatari mbaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake kwetu sisi anatuambia, yabna Adam ati'ni fa innaka idha ata'tani raditu wa idha raditu baraktu wa laysa libarakati nihaya wala ta'sini fa innaka idha asaitani ghadibtu wa idha ghadibtu la'antu wa la'nati tulhiqu as-sabi'a min al-awlad. Madhambi unao athari mbaya. Mwenyezi Mungu anatuambia katika hadithul Qudsi, ewe binadamu, rudi nyuma unitii, unisikilize, fa innaka idha ata'tani ghaditu, kwa sababu wewe ukinitii mimi Mola wako nitaridhia, mimi Mola wako nitakufurahikia. Raditu wa idha raditu baraktu, na nikishakuridhia Mwenyezi Mungu asema hukubarikia, hukupatia baraka. Walaysa libarakati nihaya, na asema baraka yangu haina misho. Wala ta'sini. Na hapo kwenye baraka aliulizwa Mutawalli Sha'rawi, akaambiwa ma hiya albaraka, baraka ni nini hapa? Hii kitu ama jina tunaosikia ya baraka, baraka ni nini? Akasema albarakatu hiya jundun khafiyun min junudillahi yursiluha liman yasha'u min ibadi fa in hallat fil mali aktharathu wa fil waladi aslahathu wa fil jismi qawwathu wa fil waqti ammarathu wa fil qalbi as'adathu. Asema baraka ni jundun khafiyun min junudillah, ni askari ama ni jeshi khafish nyepesi ambayo kwamba huonekani kutoka katika junudillah, askari wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yursiluha liman yasha'u min ibadi, Mwenyezi Mungu baraka hii ama jeshi hili huwatuma kwa yoyote yule ambao kwamba anaotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii baraka ama hii jeshi askari wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akimtumia yule mja wake ambaye amempenda, basi ikiingia kwa dhuria yako, ikiingia kwa kizazi chako, basi hutengeneza ufanya vizuri. Wa fil waqti ammaratu, ikiingia katika wakati huimarisha ule wakati ukawa ni mzuri, wakati wenye baraka, wakati kundufu yenye kukutosha. Wa fil mali aktharatu, baraka ya Mwenyezi Mungu ikiingia katika mali inafanya inakuza ile mali, mali inakuwa mengi, na ikiingia katika moyo inafanya moyo isuudike, moyo kwa mema. Ndugu Waislamu, usuuda tukiupata basi wewe umefaulu hapa duniani na kesho akhira. Na kadhalika athari ya madhambi, khatari ya madhambi, Mwenyezi Mungu anatuambia la ta'sini, usiniasi, usinikosee, usiniendee kinyume. Fa innaka idha asaitani ghadibtu, kwa sababu ukiniasi mimi nitakasirika. Wa idha ghadibtu la'antu, na nikikasirika Mwenyezi Mungu asema huteremsha laana. Wa la'anati tulhiqu as-sabi'a min al-awlad, na laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inapompata mtu, Mwenyezi Mungu asema laana ile inaenda mpaka katika kizazi cha saba katika familia yako. Huwa ni hatari kiasi gani? Ndugu Waislamu, sisi turudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuache maendeleo na wenye maendeleo, kwa sababu sisi leo tunaona wewe usipomwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usipomwendea kinyume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe waonekana bado haujaendelea. Lakini sasa tumsikie Mtume anatuambia nini sallallahu alayhi wasallama. Mtume asema, Ibn Adam ati' rabbaka tusamma aqilan wala ta'sihi tusamma jahilan. Mtii Mola wako utaambiwa ni mwenye akili, utaitwa una akili. Usimwasi Mwenyezi Mungu utaambiwa mjinga. Kinyume na tunavyowaza leo, tunavyoona leo katika ulimwengu wetu, mtu akishikamana na ibada, akishikamana na vazi la Uislamu, ataonekana bado yuko nyuma kabisa, bado hajaendelea. Wenye kuendelea ni wale watembea uchi wanaomwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hasha wakalla, sivyo tunavyo Tulivyofahamu, bali ni kinyume. Tumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio kuwa na akili. Tusimwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo wewe unakuwa ni mjinga. Kwa hivyo insha Allahu Ta'ala, kwa haya machache ambao tumeweza kutabaruk na kutanguliza, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.